Ndugu wa Tanzania wenzangu, kampeni hii tumeanza na taasisi za umma kwa kuzipa ukomo na taasisi binafsi. Taasisi hizi ni pamoja na maeneo yote ya majeshi ambayo yana watu wanaokaa humo zaidi ya 100, wabadilishe teknolojia kufikia mwezi huu, mwaka huu mwezi wa 12. Tulishawapa toka huko nyuma, tulikuwa tunaendelea kukaa nao tukifuatilia utekelezaji. Sasa tutafanya ukaguzi wa kila taasisi. Hii maana yake ni nini? JWTZ, JKT, makambi yote, magereza zote, vyuo vyote vya polisi, vyuo vyote vya uhamiaji, na kila palipo na jeshi ambalo linakusanya watu wanakula pamoja, wanapikiwa pamoja, lazima wabadilishe teknolojia, waanze na teknolojia mpya ya nishati safi, waachane matumizi ya kuni, waachane na matumizi ya mkaa wa kuni, badala yake watumie gesi, mkaa wa mawe au umeme kama ambavyo nimeona hapa. Na hili tumesema si tu kwenye majeshi na taasisi za elimu zote, shule za msingi za bweni, shule za sekondari za bweni, vyuo vya elimu ya kati, vyuo vya elimu ya juu, kwa maana vyuo vikuu, vyote wabadilishe teknolojia, watumie nishati safi. Tunajua kwamba Wizara ya Afya ina vyuo vyake vya uuguzi, wabadilishe teknolojia. Tunajua Wizara ya Kilimo na vyuo vya kilimo, wote wabadilishe teknolojia. Na wale wote watu binafsi walioanzisha vyuo vyote vya aina hizi nilizosema, na wabadilishe teknolojia. Mwisho Disemba mwaka huu. Tayari tumeshaweka mpango kazi wa namna kuendesha kampeni, na kampeni hii kuna taasisi nyingine tumezipa masharti za kuanza matumizi ya nishati safi, huku tukiwa tumejiwekea mkakati wa miaka 10 kuanzia mwaka jana 2023 mpaka 2033 kwamba tunataka tuone Tanzania kufikia mwaka 2033 tumeshafikia asilimia 80 ya Watanzania wakitumia nishati safi.